Winfred Mahundi, majibu tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Anyegulile Mlagila, mbunge wa Kyela, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua tatizo la huduma ya maji linaloikabili wilaya ya Kyela. Katika kuhakikisha wananchi wa wilaya hiyo wanapata huduma ya maji safi, salama na ya kutosha, serikali ina mpango wa muda mfupi na muda mrefu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza mpango wa muda mfupi, serikali imeendelea na ukarabati wa miradi ambapo baadhi ya miradi iliyokarabatiwa tayari inatoa huduma ya maji, ukiwemo mradi wa maji ya Makwale Group ambao unahudumia vijiji viwili vya Ibale na Makwale. Mradi wa maji wa Matema unaohudumia kijiji cha Matema, kitongoji cha Ibungu na kijiji cha Ikombe, kitongoji cha Lulilo, na mradi wa maji wa Lubaga ulioharibika muda mrefu umekarabatiwa na wananchi wanapata maji kwenye vituo 15 vya kuchotea maji. Aidha, kupitia bajeti ya 2020/21 serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa maji Mababu, Kisiosio, Katumbasongwe, mradi wa Kapapa kwenda kijiji cha Mwaigoga na mradi wa Sinyanga Group. Mheshimiwa Spika, katika juhudi za muda mrefu, serikali imepanga kutumia Ziwa Nyasa kama chanzo cha kudumu cha kusambaza maji kwa wananchi waliopo wilayani Kyela pamoja na maeneo ya jirani. Hadi sasa timu ya kitaifa ya wataalamu imefanya upembuzi wa awali kwa kufika Kyela na kubaini eneo la kijiji cha Ikombe kilichopo katika mwambao wa Ziwa Nyasa kuwa linafaa kujengwa chanzo cha maji. Mradi huu unatarajiwa kuanza katika mwaka wa fedha 2021/2022.
Mheshimiwa Masache Kasaka, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini kwa kuwa mpango huu wa kutumia maji ya Ziwa Nyasa ni wa muda mrefu na serikali imekuwa inatoa ahadi hii mara kwa mara, na hata kwenye ziara yako Mheshimiwa Naibu Waziri ulipofika ulituahidi mradi huu utaanza. Je, ni lini mradi huu utaanza ili walau kata za Kajunjumele, Ipinda, Kasumulu pamoja na Kyela mjini waweze kunufaika? Swali la pili, kwa wilaya yangu ya wilaya ya Chunya, kwa mwaka huu wa fedha zilitengwa fedha kwa ajili ya kuhudumia miradi ya maji kwa vijiji 8, lakini mpaka sasa hivi fedha hizo haziweza kutoka. Je, ni lini fedha hizo ziweze kutoka ili sasa watu wangu wa vijiji vya Sangambi, Shoga, Kambikatoto, Lualaje, Nkungungu, Soweto na Itumbi waweze kunufaika na hii miradi ya maji? Nashukuru sana.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Engineer Maryprisca Mahundi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa swali la nyongeza la Mheshimiwa Ali mbunge wa Kyela, nipende kusema kwamba upembuzi yakinifu unaendelea na muda wa kufika mwezi Mei utakamilika, na tunatarajia mwaka mpya wa fedha 2021/22 serikali itakwenda kutekeleza mradi huo. Kuhusiana na swali lake la nyongeza kwa wilaya ya Chunya, nipende kusema kwamba serikali imeweka jicho la kipekee kabisa kwa wilaya ya Chunya, na Chunya ni moja ya ile miji 28 ambayo tunaitarajia kuja kuitekeleza kwa fedha ambazo tumezipata za mkopo kutoka serikali ya India kupitia benki ya Exim. Kwa hiyo kuanzia mwezi huu March, shughuli ya kazi katika vijiji vya Sangambi na vile vijiji vya jirani pia vinakuja kutekelezwa. Asante.
Asante sana. Naona Mheshimiwa Masache mbunge wa Chunya. Hivi jimbo la Lupa liliendaga wapi? Tunaendelea waheshimiwa, swali la Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo mbunge wa Nkenge.
Kata za Gera, Ishozi, Ishunju, Kanyigo, Kashenye, Bwanjai, Bugandika, Kitobo, Buyango na Ruzinga katika jimbo la Nkenge zina shida kubwa ya maji licha ya kwamba zipo kwenye mwambao wa Ziwa Victoria. Je, ni lini serikali itawafikishia wananchi wa kata hizo maji kutoka Ziwa Victoria? Hili ni swali la Mheshimiwa Florent Kyombo mbunge wa Nkenge.
Na bila shaka mhandisi Mary Prisca Mahundi ndiye mwenye majibu ya swali hili.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo, mbunge wa Nkenge, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali inaendelea kutekeleza miradi ya maji katika vijiji 32 ambapo imetenga jumla ya shilingi bilioni 2.084 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji katika wilaya ya Misenyi. Aidha, wilaya ya Misenyi inatarajiwa kunufaika na mradi wa maji wa Maziwa Makuu kupitia Ziwa Victoria, ambapo wataalamu mshauri anaendelea na usanifu na unatarajiwa kukamilika mwezi Mei 2021 na ujenzi wa mradi kuanza mwaka wa fedha 2021/22. Vijiji 11 vitanufaika ambavyo ni Ishungu, Luhano, Kutolerwa, Kielima, Kashenye, Bushango, Kigarama, Bweyunge, Bukwali, Kikukwe na Bukombe.
Mheshimiwa Kyombo, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Naomba kuongeza maswali ya nyongeza mawili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nishukuru serikali kupitia Mheshimiwa Magufuli, lakini pia na waziri wa Wizara ya Maji pamoja na naibu waziri kwa usimamizi mzuri wa mradi unaoendelea katika jimbo la Nkenge wa Kyaka Bunazi wa bilioni 15.1. Na Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana, juzi ulitoka kule kuangalia maendeleo ya mradi. Mheshimiwa Spika, mradi huo unahudumia vijiji 7 katika kata za Kyaka na Kasambia, lakini kuna kata zingine na vijiji ambavyo vizunguka mradi huo. Je, ni lini serikali itaongeza thamani ya mradi huo ambao una tenki zaidi ya milioni 2, lita milioni 2 kuzunguka kata za Nsunga, Mtukura, Bugorora, Mushasha ili thamani ya mradi iweze kuongezwa? Mheshimiwa Spika, swali langu la pili, wilaya ya Misenyi ambayo ni ndani ya jimbo la Nkenge ina vyanzo vingi vya maji na vyanzo hivi ni pamoja na mto Kagera, lakini tunao mto wa Ngono. Je, ni lini serikali itaona ni vizuri kutumia vyanzo hivyo vya maji kuweza kupeleka maji ambayo yako katika vijiji ambavyo vinazunguka vyanzo hivyo vya kata za Kakunyu, Kirimilile, Mabale pamoja na Minziro? Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Prisca Winfred Mahundi, maji toka mto Ngono.
Asante Mheshimiwa Spika. Nipende kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge. Niseme kwamba mradi huu mkubwa ambao umeutambua na Mheshimiwa Waziri alifika pale, na nikupongeze wewe binafsi kwa namna ambavyo umekuwa ukitoa ushirikiano katika wizara yetu, na nikuhakikishie tu kwamba mradi huu kuongezwa thamani tayari michakato imeanza na wataalamu wetu wanafika huko hivi karibuni, na kila kitu kitakwenda sawa kama ambavyo uliweza kuongea na Mheshimiwa Waziri alipokuwa wizarani katika jimbo lako, alipokuwa ziarani katika jimbo lako. Na kuhusu kutumia vyanzo vingine vya maji ili kukidhi na kuondoa shida ya maji katika vile vijiji vingine, Mheshimiwa Mbunge, ni kuahidi tu kwamba tunatarajia kufikia mwezi Juni tutakuwa tumekamilisha hatua mbalimbali za kuona namna gani tunaibua vyanzo vipya, lakini vyanzo vile vilivyopo tunaviboresha na kuona mtandao wa maji unaendelea kutawanyika katika jimbo lako na vijiji vyote ambavyo havina maji kwa sasa viweze kupata maji. Asante.
Asante sana kwa sababu.